Mwanamichezo, karibu tukuhabarishe taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri siku hii ya leo na zitakazoendelea hapo baadaye kupitia Nombo TV. Cha kufanya subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa ni Mzizima Dabi uliofanyika pale New Amaan Complex Zanzibar, michuano ya Muungano Cup, Azam FC akiwa mwenyeji kwenye michuano hiyo, Young Africans akiwa mgeni, Young Africans na kuondoka kwa ushindi wa bao 2-1. Goli la kwanza, goli la Prince Mpumelelo Dube, assist kutoka kwa Starboy Allan Okello, lakini vile vile goli la pili la Maxi Mpia Nzengeli Mbappe ya Kindo, naye akaandika goli la pili kipindi hicho hicho cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza, assist kutoka kwa mwana wa mfalme Smile Killer Prince Dube kumpatia Max Nzengeli na kuandika bao la pili. Lakini kipindi cha pili Faisal Mtoto aliweza kuandika bao la kufuta machozi kwa upande wa Azam FC ambao Jephte Kitambala alitengeneza nafasi hiyo, hatimaye Faisal na kuikuta inazagazagaa kwenye lango la Young Africans na kutia kambani, hivyo na kufanya Young Africans wasonge hatua inayofuata ya fainali wakimsubiri Simba ama Mlandege atakayesonga mbele ndiye atakutana na Young Africans. Wengi mjadala upo mkubwa, hatimaye labda fainali hii anaweza kacheza Simba ama Young Africans, ndio wamewapatia kipaumbele kucheza hiyo fainali. Basi tutakuwa tunaiona dabi ya tatu mfululizo ndani ya msimu huu kati ya Simba na Yanga, ukiachana na ile dabi iliyochezeka nyuma, lakini kuna dabi itakayosubiriwa kwa hamu ya ligi kuu ya NBC Premier League ya Tanzania bara. Mjadala mkubwa ambao unaendelea, nani atapenya kwenda fainali kwenda kukabiliana na Young Africans? Ni Mlandege ama mnyama Simba atakayeenda fainali kucheza na Young Africans, na wengi wakiwampatia Simba kwenda kucheza fainali. Kipindi hicho Young Africans yeye ameshakwenda kufuzu fainali akiwa anamsubiri kati ya hawa wawili Mlandege ama Simba. Hii tunaenda kuangalia dabi ya namna gani itakayochezeka hapa. Tunaona ubora wa Young Africans kwa mechi takriban nne mfululizo wakiwa wanaonyesha ubora wao wa kupachika mabao mengi na kutumia nafasi na hali kubwa ya wachezaji kujituma zaidi. Tukiangalia kwenye mchezo uliochezeka dhidi ya Azam FC siku ya jana, Young Africans wao walichofanya walicheza kwenye nafasi zaidi na kuzitumia nafasi zao. Tukiangalia kipindi cha kwanza, Azam hawajaweza kucheza shot on target hata mmoja kwenye lango la Young Africans. Unaweza kuona namna gani Young Africans walivyokuwa bora kwenye kukaba zile nafasi muhimu na kumkaba mchezaji mmoja mmoja, na wachezaji wa Yanga walikuwa wanafika kweli kwenye mpira. Tukiangalia Azam FC mara nyingi walikuwa wanacheza nyuma ya lango lao, yani pasi za nyuma zaidi ili kuweka mashambulizi kutokea nyuma, lakini ikashindikana kwa upande wa Azam FC. Pia tukiangalia Young Africans wao walikuwa wanamtumia sana Maxi Mpia Nzengeli kutibua mipango ya Azam FC. Ukiangalia mtu kama Max Nzengeli ni mchezaji ambaye hazungumzwi sana, ila ni mchezaji hatari sana kwa upande wa Young Africans. Ni kama ni winga, tuseme kiungo mshambuliaji wa Young Africans. Yeye ukimtumia namba 10 atacheza, namba 8 atacheza, namba 7 atacheza, namba 11 atacheza. Ndio faida ambayo anayo ndiyo faida ambayo anayo Young Africans mpaka leo kumpata mtu bora kama Maxi. Ukija ukiangalia pia kwa Starboy Allan Okello ni mchezaji ambaye huwezi kumpata sana kwenye idadi kubwa ya kukaba, lakini ukimpatia mpira mmoja unaweza kuwa na madhara kwa lango la mpinzani. Kwa mfano tukizungumzia Allan Okello amepata mpira mmoja tu kipindi cha kwanza na kuweka assist na kumwandikia Dube bao la kwanza kwa upande wa Young Africans, ambalo bao lilitokana na assist ya Allan Okello. Lakini vile vile tunazungumzia goli ambalo liligonga nguzo lakini ikala nguzo. Unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani, lakini bila kumsahau Duke Abuya ni mchezaji ambaye haimbwi sana, lakini ni mchezaji ndio aliyeshika injini ya Young Africans kwenye dimba la kati. Ukimwangalia Damaro pia ni mchezaji jana aliyecheza sana kuvuruga mipango ya Azam FC. Ukiangalia kwa upande wa Young Africans dimba la kati lilikaa vyema zaidi kwenye kukaba, lakini Poteza nafasi, wao wanatumia nafasi zile na kukonveti kuwa mabao. Kilichowaponza Azam FC walikuja kama siku zote na kutegemea kwamba watacheza mpira wao ambao wanacheza siku zote na Young Africans, lakini ikawa ndivyo sivyo kwa upande wao na kufanya waache nafasi kwenye lango lao na kufanya Young Africans waweke goli. Angalia comeback ambazo Young Africans walifanya kwenye nafasi ambazo wanakuwa wanazitumia kuwapelekea Azam FC. Ni nafasi ambazo zilianzishwa nyuma ya lango lao na kupiga pasi za haraka haraka na kufika ndani ya lango la Azam FC. Ukiangalia pasi ya Allan Okello, ukiangalia pasi ya Prince Dube ilitokea nyuma ya lango la Young Africans. Kuna nafasi moja ilianzia kwa Damaro ambayo alienda kusahisha makosa, yani kufanya slide tackling ikamkuta Prince Dube na kumwekea Max Nzengeli na kuwa bao. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo wa aina gani. Lakini vile vile tutagusia kidogo mada ya Meja Isamuhyo. Kwa nini Simba wamepeleka Meja Isamuhyo haya mchezo mkubwa kama wa Simba na Yanga? Hii ni dabi inayokalisha Afrika nzima kuitazama dabi hiyo. Huoni kama kuna mvutano? Huoni kama kutakuwa na hadhi inashuka kidogo kwenye dabi hiyo? Basi wewe toa maoni yako ndani ya comment, lakini usisahau kusubscribe na kushare na kulike ndani ya channel yetu ya Nombo TV. Endelea kufuatilia Nombo TV ukiwa hapa hapa ndani ya channel yetu ya Nombo TV ili upate taarifa zaidi za kimichezo.